Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Swala jingine limetoka kwa kina mama wa Kiislamu. Mama wa Kiislamu anauliza ni ipi bora zaidi katika kufunga sit min Shawwal? Je, ni bora alipe masiku yake ambayo alikuwa anadaiwa katika mwezi wa Ramadhani au kwanza afunge sit Shawwal alafu atalipa madeni yake baadaye? Kusema kweli swala hili ni muhimu katika kipindi tulicho nacho, na wanachuoni wa Kiislamu wamezungumza mengi kuhusu hili jambo. Wako wanachuoni ambao wamesema ni bora kutanguliza jambo ambalo ni wajibu kuliko sunna. Wajibu ni kutanguliza kulipa madeni, kwa sababu kufunga mwezi wa Ramadhani ni swala la lazima. Kwa hiyo deni ambalo anadaiwa mwanamke wa Kiislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani ni lazima alilipe. Lakini sit Shawwal ni sunna, anaweza kafunga au anaweza kaamua kuacha kufunga. Kwa hiyo kuna wanachuoni wakasema ni lazima atangulize kulipa kwanza madeni yake. Lakini kuna kauli zingine za wanachuoni ambazo zinahitaji kumfanyia wepesi mwanamke wa Kiislamu, zinasema ikiwa huyu mwanamke wa Kiislamu anadaiwa masiku mengi, mathalan siku 15, 20 labda, hizi ni siku nyingi sana. Kwa hiyo ukimwambia alipe kwanza zote mpaka amalize alafu aunganishe na sit min Shawwal, itakuwa ni taklifu, itakuwa ni uzito kwake. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanachuoni wakasema hapana, kama anadaiwa masiku mengi basi afunge kwanza sit min Shawwal, kwa sababu masiku haya yapo ndani ya mwezi mmoja tu wa Shawwal ambao takriban siku 29 mpaka 30. Kwa hiyo azifunge kwanza hizi, halafu madeni yake atayalipa wakati mwingine. Na wana ushahidi kwa maana ya kwamba Bi Aisha radhiallahu anha alikuwa akilipa madeni yake ya mwezi wa Ramadhani katika Shaaban, yani kabla ya mwezi wa Ramadhani mwingine haujaingia, ndani ya mwezi wa Shaaban ndio analipa madeni ya Ramadhani iliyopita. Pamoja na kuwa tunajua kwamba Aisha anajua fadhila za kulipa madeni, lakini alikuwa anayachelewesha kwa sababu ya ibada mbalimbali ambazo alikuwa akizifanya. Kwa hiyo kauli zote mbili ni sawa, alipe kama hadaiwi madeni mengi, alipe mwanzo. Kama anadaiwa siku mbili, siku tatu, anaweza akalipa mwanzo alafu akaendelea na sita Shawwal. Lakini kama anadaiwa madeni mengi, basi aanze kufunga sita min Shawwal, amalize, apumzike, alafu aanze kulipa madeni hapo baadaye katika siku ambazo atakuwa na nafasi nazo. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.